ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا نتحدث عن انتقام الله في الأمم العاصية. Tumekuwa tukizungumziana na kukumbushana kuhusiana na maudhua kuangamiza kwake Mwenyezi Mungu kutokana na umma zenye kumuasi, na tukasema huenda watu wakatia vijineno wakasema wacheni kutudanganya nyinyi, hayo maangamizo ya Mwenyezi Mungu kwani yako huku tu kwenye ulimwengu wa tatu, kwenye ulimwengu wa masikini. Basi ni kuwa anapiga huwa anatuonea sisi tu, mbona hapeleki maangamizo hayo huko kunako ukafiri mkubwa mkubwa na anakokufuriwa sana? Hakuna kutajwa Mungu, hakuna hata adhana, ni watu wanaishi katika hali ya fujo tu. Tukasema labda huyu anaosema hivi yuko mbali na ulimwengu, hana habari kabisa yapitayo duniani. Maskini hana pengine mitandao ya internet wala hana television, angalau na asiwe na dishi yeye, inshallah awe na kiji antena chake tu, angalau anavuta vuta habari kutoka kwa wenye madishi. Lakini maskini hana hata kitu hicho. Angelikuwa nacho kitu hicho, Japo kwa jirani yake kenda katizama habari za ulimwengu, basi angeona hata hivi majuzi moto moto moto, si moto wa kitoto, si moto wa kuchezea, si moto wa bahati mbaya, si moto wa bahati nasibu, ni moto ambao ni katika yale yale intikamullahi anil umamil asiya. Wapi moto umewaka? Moto umewaka katika mji wa Sydney, Australia. Si masafa ya mbali baina ya moto ulipotokezea na mji wa Sydney. Binafsi ya lile joshi, moshi umetanda, moshi umeingia ndani ya majumba, watu hawana maisha, wanakohoa, hawana raha. Aliyepata pneumonia ndo kapata kitu kidogo, bali wengine washapata vifua vikuu, na wengine wamepata mambo makubwa makubwa maradhi. Maelfu ya binadamu hawana pa kuishi. Jana katika taarifa za habari za ulimwengu inasema kwamba watu wamerejea katika majumba yao Sydney, lakini wakikute nini? Walichokikuta ni majivu, hamna nyumba. Moto umewaka kweli kweli katika maeneo ya karibu na moto huo, basi hakuna nyumba, waanze maisha mapya. Anasema nini mtu kusema kwamba huko Mwenyezi Mungu anapokufuriwa mbona hakuna maangamizo hayo? Yapo, tena makubwa zaidi kuliko hata hichi kipindupindu ambacho sisi hupelekewa kidogo kidogo tu. Huko duniani ndo kunako majambo mazito mazito kama matetemeko ya ardhi na kama moto uwakao huo na maafa mengine mengine mbalimbali kama ya mafuriko. Hujapata kuona nini watu wako juu ya mapaa ya nyumba juu na watoto wao hawana pa kuishi. Yakenda mafuriko, mafuriko ya kweli kweli. Tutaona kwenye Qur'ani mafuriko ni kitu gani. Tutaona kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu anapotaja Mwenyezi Mungu kuhusu mafuriko, mafuriko ni nini? Tukasema wa idha taamalna alquran alkarima, endapo tutaizingatia Qur'ani tukufu itatutosha kwamba ni kitabu chenye kutoa habari pekee, habari zilizopita na habari zijazo. Fihi khabaru man kana qablakum wa khabaru man kana wa khabaru ma ba'dakum. Ndani ya Qur'ani kuna habari ya wale waliokuwepo duniani kabla yenu na kuna habari za watakaokuja baadaye, nyinyi hampo duniani. Tunakwambieni kabisa tutafanya hivi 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 hivi. Tukiangalia kwenye Qur'ani, lakini kwa uangalizi wa kuzingatia, raaina al-ajaba, tutaiona ajabu ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, hasa pale Mwenyezi Mungu aliposema katika aya nambari 130 kwenye Suratul A'rafi, tutaona ajabu kubwa. Lakini tukiangalia kwa uangaliaji wa kuzingatia maneno ya Mwenyezi Mungu, yaqulu Maulana, anasema Mola wetu tabaraka ismuhu, aliyetukuka jina lake, anasema walaqad akhadhna ala fir'auna. Anaotaka kumjua Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tuliwakamata tukawaangamiza watu wa Firauni pamoja na yeye mwenyewe. Tuliwaangamiza kwa nini? Kabla ya kuwachukua tukawapa angamizo la moja kwa moja la kuteketea, basi kwanza tuliwaonja, labda watarejea. Tuliwaonja bisinina, kwa miaka ya ukame kwanza, wa naqsin min athamarati, na upungufu wa matunda katika nchi. Tuliyafanya haya la'allahum yadhakkaruna, ili huenda wakakumbuka. Na ukiyaona hayo yanafanyika katika mji wako pale unapoishi, basi Mwenyezi Mungu sasa anataka akumbukwe. Ameshakufuriwa sana, ameshakadhibishwa sana, na amedharauliwa sana, na amesahauliwa. Huwaletea watu balaa kama hilo. As-sinina, na Mwenyezi Mungu aliposema akhadhna ala fir'auna bis-sinin, ma maana as-sinin? As-sinina al-ayyamul mujdaba, Sinina ni miaka ya ukame, ashadidati, tena iliyokuwa na nguvu ukame wake, shadidati alqahri, wenye kulazimisha kwa nguvu ukame ule. Akhadhnahum, tuliwachukua, bisinina, kwa miaka ya ukame, wa naqsin min athamarati, na upungufu wa matunda, upungufu wa mazao. Yaqulu al-Imamu Raja ibn Haywa, anasema Imamu Raja ibn Haywa radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema kanat an-nakhlatu, ilikuwa mitende, la tuthmiru, haitoi matunda ya tende, fi sanati, katika mwaka mzima, illa balahatan, isipokuwa inatoka tende changa moja katika mtende, badili ya kuzaa kochokocho kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika aya nyingine, wanakhla basiqatin laha tal'un nadidu, na mitende inapozaa kochokocho, machaparara yakashonana, laha tal'un nadidu, huwa na vilele vilivyojaa tele, rizqan lilibadi, iwe ni riziki kwa ajili ya viumbe. Basi anasema huyu imamu, mtende ulikuwa ukizaa tende changa moja tu. Watu wenye njaa, watu wenye mashamba ya mitende wakenda kutembea mashambani, wanakuta mtende una tende changa moja, ifanye nini? Ndio Mwenyezi Mungu alipouliza kama watu wamemsahau, afara'aytum ma tahruthuna, je, hamkuyaona yale mnaoyalima? A antum, hivi ndo nyinyi wenyewe, tazraunahu, ndo mnaoyaotesha mkayalima, am nahnu zariuna, au sisi ndiyo waoteshaji? Hebu tuambieni. Wewe sana sana si umekwenda kurembea rembea tu mbegu zako na hukupita isipokuwa baada ya miezi ukashtukia unakwenda kupalilia tu. Wewe sana sana ulichukua trekta tu ukaiburuga buruga ardhi tu na ukarembea rembea, nini chengine umefanya wewe? Basi Mwenyezi Mungu anasema lau nashau, kama tungefanya mazao hayo kuwa ni mapepe pumba zisiokuwa na nafaka ndani yake, fadhaltum tafakkahuna, mkawa mnadumu katika masikitiko, mnasikitika huku mnasema inna lamughramuna, sisi tumeingia gharama za bure kwa kufanya irrigation, tumemwagilia maji hapa tukapoteza pesa, tukachukua matrekta tukayalipia. Tazama sasa matokeo yake yamekuwa hivi. Bal nahnu mahrumuna, bali sisi ni watu tuliokoseshwa, tumeharabishiwa, tumefanya mambo makubwa labda. Man alladhi yamliku zar'a, kwani nani anaomiliki makulima, wal imbata, na kuotesha nafaka, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Man alladhi yamliku al-amra kullahu, ni nani anaomiliki jambo lote illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Limadha akhadhahumullahu, tukirejea kwa Firauni na watu wake, kwa nini hasa Mwenyezi Mungu aliwatia mbaroni? Tena bisinina, kwa miaka ya ukame, wa naqsin min athamarati, na upungufu wa matunda. Isma ila qawlihi tabaraka wa taala, sababu yake tega sikio usikilize neno la Mwenyezi Mungu mwenye baraka nyingi na aliye juu ya kila kitu. Anaitoa sababu yake. Waqalu, sababu ni kwamba hawa walifanya jeuri kubwa, wakafika mpaka kusema mahma taatina bihi, hata kwa namna gani ukituletea sisi kwa miujiza hiyo, min ayatin, dalili yoyote ile ambayo utasema kwamba hiyo ni ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi tutaona litasharana biha, ili utuzuge macho yetu kwa muujiza huo. Sisi tunakwambia Musa, fama nahnu laka bimuminin, sisi hatutokuwa kukuamini wewe, hatutokuwa wenye kukuamini wewe. Haya yawezekana kuna baadhi ya watu wanasema bilisani almaqal, kwa ulimi hasa huu huu wa matamshi, Na labda kuna wengine kwa kustahi wanaweza kusema haya haya bilisani lhali, kwa ulimi wa hali. Tutatoa ushahidi kwamba na sisi tunasema mahma taatina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimuminin. Tunaposema haya tunasema bilisani lhali. Kwa nini lisani lhali tunayo? Naam, hivi tukifikwa na kipindupindu au tukifikwa na balaa jingine lolote, iko siku moja tuliosimama waziwazi uwanjani, si katika vyombo vya habari wala misikitini. Iko siku tuliosema ya kwamba jamani, tumemkosea Mola wetu, tukiri makosa yetu, tutake toba. Iko siku tulisema tutake toba, isipokuwa maneno yetu yanakuwa tuweke mazingira yetu safi. Mwenyezi Mungu hayumo. Tujitahidi tuweke mazingira safi, tujitahidi na hivi na hivi, na kuzuia vyakula visiuzwe. Tahamaki janga lile, tunawatia adabu na watu wengine ya kwamba riziki zao zinakwenda kwa biashara ndogo ndogo, mpaka afungue mtu kijioski chake kile ndo aendeshe maisha yeye na wanawe. Ajidanganye pale kwa chicken chips, ajidanganye pale kwa chai, kahawa, nini nini nini, watu waje wale chakula na yeye anapata riziki yake na maisha yake. Matokeo yake humtia adabu na huyu. Kwa kuzidi kujifukuza kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunazidi kumtafuta Mwenyezi Mungu ghadhabu yake tunapowatia adabu na hawa maskini ya Mungu, na kosa sio lao kabisa. Hatujapata hapo hata siku moja kutamka waziwazi ya kwamba tumemkosea Mwenyezi Mungu, miji tumeiharibu jama, tumetia mabaa ya ulevi mpaka vichochoroni jama, haifai hivi. Tumeyafanya majumba yetu kuwa ni madanguro, haifai hivi. Tumeuharibu mji kiasi kikubwa. Hatujapata hapo kusema maneno hayo. Tunausingizia uchafu na zaidi kuwatia adabu wenye biashara ndogo ndogo. Je, kwa kufanya hivyo hatujasema bilisani lhali ya kwamba mahma taatina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimuminin? Unadhani hapo hatujakuwa wenye kukataa? Tumekataa imani hapo. Aya hiyo inapatikana katika sura Al-A'raf nambari ya aya 232. Kafaru inadan, hawa sababu yake ya kupelekewa kukamatwa kwa miaka ya ukame, walikufuru kwa inadi, inna na ukaidi na jeuri kubwa, wa israran ala alkufri, na kushikilia na kuendelea juu ya kafiri, wal inadi, na hiyo inadi. Qalu linabiyihim, yasikilizeni maneno haya vizuri waliomwambia mtume wao. Yawezekana na sisi tunamwambia Nabii Muhammad kwa maneno hayo hayo. Linabiyihim Musa, walisema kumwambia mtume wao Musa, Musa we, mahma taatina bihi min aya, hata ukituletea kwa hayo unaotwambia dalili yoyote ile. Wa mahma, na hili tamko la mahma harfu shartin, ni harfu yenye shuruti wa jaza, na harfu yenye malipo. Harfu shartin lahu fi'lun, ni harfu ya sharti ina kitendo mbele yake, wa jawabun, na jawabu ya sharti inafuatia baadaye. Amma alfi'lu, ama kile kitendo, fataatina bihi, baada ya mahma kuna kitendo taatina bihi min ayatin, ay yani ayatu ayatin taatina bihi, ay ayatin, dalili yoyote ambayo taatina biha, wewe Musa utakayotuonyesha sisi, watakulu, na ukajigamba, innaha min qibali rabbika, ya kwamba dalili hiyo yatoka upande wa Mola wako. Jigambe Musa utakavyo. Sisi tunakwambia falam nusaddiqha, hatutoisadiki dalili hiyo, hatujapatapo kuisadiki na hatutosadiki. Walan nu'mina bika abadan, na hatuto kuamini wewe kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu katu. Inadun, hii ndio inadi yenyewe.
Fama nahnu laka bimu'minina, basi jawabu ya sharti inakuja mahma taatina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minina. Wa huna jawabu sharti hii, fama nahnu laka bimu'minina inakuwa ndiyo jawabu ya sharti. Jumlatun ismiyatun, imekuja kwa mfumo wa sentensi iliyoanza kwa jina nahnu laka, fama nahnu laka bimu'minina. Wal jumlatu ismiyatu, na wana balagha wanasema na pamoja na wana nahwu, sentensi kama inaanza na jina ikaitwa jumla ismia, tufidu thabata al-amri, inafidisha kuthibiti kwa jambo, wastiqrarahu, na kule kutulia kwake jambo hilo. Ai, yaani wanakusudia makafiri hawa kumwambia mtume wa Mungu Musa, mahma fa'alta, vyovyote utakavyofanya, fanahnu, sisi kaa ukijua, musuruna, tutakuwa tunashikilia kuendelea, ala kulli ala tusiruna musiruna, sisi tutakuwa ni wenye kushikilia kullal israri, kwa kila namna ya kushikilia, hatukusikilizi. Na ndivyo tulivyo leo, mpaka leo hatusikilizi chochote cha Qur'ani wala cha Mtume, isipokuwa sisi akili zetu tunadhani kwamba tunaweza kujiondolea maafa kwa ubingwa na mbinu na teknolojia na usomaji tuliosoma sana. Na hata wakati tukitoa taarifa za kupungua kipindupindu hatusemi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameombwa na dua amezikubali. Hatufiki kule, tunasema kwa sababu ya juhudi kubwa waliochukua wataalamu pamoja na kushirikiana na watu katika vijiji, basi kipindupindu kimepungua. Hatuendi kwa Mwenyezi Mungu vile vile, tuko pale pale kwa juhudi zetu, ati kwa juhudi kubwa waliochukua wataalamu. Ala adami imani, basi wanamjibu Nabii Musa kwa kumwambia sisi tutakuwa pale pale kushikilia kukosa imani ya kumwamini bilwahidil qahari, yule aliye mmoja mwenye kuteza nguvu. Hatumkubali kwamba haya anayafanya yeye. Na dalili ya kutokumkubali, sikiliza baadhi ya maneno yasemayo walimwengu. Wanasema hatuwezi kumtegemea Mungu peke yake, bali inabidi sisi tuwe na vyombo vya kuweza kuvitegemea, sio Mungu. Mungu afanye kitu gani? Tunatafuta vyombo kama vile rada, kwa sababu Mungu yuko nyuma. Hatuwezi kabisa kumtegemea Mungu peke yake, tuwe na vyombo kama rada vile. Rada ikufanye nini wewe? Atapotaka Mwenyezi Mungu kuliamua lake, unadhani itachukua hiyo ghadhabu za upepo angalau? Ukivuma upepo tu, kwa mfano kama vile walivyovumishiwa wale kina Adin, sakharaha alaihim 7 layalin wa 8 ayamin husuma. Weka rada yako juu sasa. Katika kijiji fatara alqauma fiha saraa, utawaona watu wamekufa fofofo. Fahal tara lahum min baqiya, unadhani ukitokezea katika mji huo utaweza kumuona angalau mtu mmoja kabakia anakwenda sokoni hivi, mmoja tu? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an al-Karim, walaqad arsalna ila umamin min qablika Muhammad, kwa hakika sisi tulipeleka wajumbe kwa umma zilizopita kabla yako, walipowakataa, walipowakadhibisha, walipowatukana, walipowadharau, fa akhadhnahum, basi tukawatia mkononi. Huu ndio mwendo wetu sisi, tukawakamata bilba'sai, kwa mambo mabaya mabaya, wadharai, na madhara, la'allahum yatadarrauna, ili angalau wapate angalau kuonyeka, wakumbuke. Hii ni aya katika Suratul An'am, katika aya nambari 42. Wal ba'sa'u, na ile ba'sa'u aliyosema Mwenyezi Mungu pale, huwa alfaqru, tuliwakamata kwa ufakiri mkubwa. Aya, na tujiulize, Sisi watu wa ulimwengu huu tulioko sasa hivi hapa, ufakiri gani tunaweza kuulinganisha duniani kwamba sisi tuko sawa sawa na watu kadhaa kadhaa kwa ufakiri? Yupi ambaye tutakaa naye angalau tuko sambamba? Kama sio Tiro sisi, nani sisi? Hatuwezi lolote sisi, na ndo kwanza tunatamka maneno, yaani kumtegemea Mungu peke yake hakutoshi. Tunazidi kutafuta hasama na Mwenyezi Mungu, tunazidi kujipalilia makaa sisi, chachandu sisi tunajipalilia makaa. Wadharau, na madhara hiya almaradhu. Dharau kwenye Qur'ani ina maana magonjwa, tukawatia mkononi kwa umasikini na magonjwa. Hebu niambie, mtu awe maskini halafu awe mgonjwa, balaa gani hilo? Iwe yeye anaumwa na halafu hana dawa, na kama atakwenda huko hospitali basi ni kuandikiwa tu, akafe mwenyewe mitaani huko. Kama anaye mjomba na ami na nani na nani akaseme nao, lakini maskini ya Mungu aliyekuwa hana pa kwenda, ndio kwamba tena anayayuka, anateketea, anakufa, anangojea mauti tu. Mwenye kuweza atajipapatua, atatia mkono mfukoni, atakwenda banki akafungue akaunti yake, akachukue donge nono, aende popote pale akajitibu. Lakini maskini ya Mungu, basi haya ndio Mwenyezi Mungu anapowapiga wanapomkufuru viumbe, anawakamata bilbasai, walbasau alfaqru, wadhara na madhara, wadharau almaradhu. Vitu viwili hivi vikukamata umeumia. Umasikini na ugonjwa tena ndio si pahala pake kabisa. Ugonjwa labda aupate tajiri labda ataweza mara moja tu kuvumbua vya kuvumbua kila kitu kwa kirahisi. Falamma nasu ma dhukiru, basi walipopuuza ma dhukiru, yale wanayokumbushwa, bihi, kwa hayo, Mwenyezi Mungu anasema fatahna alaihim, tuliwafungulia juu yao abwaba kulli shay'in, milango ya kila kitu. Tizama Mwenyezi Mungu mtihani wake huo. Ushasemezwa, ushagombezwa, ushavutwa kwa Mwenyezi Mungu, hukusikia. Bas sasa waachie viumbe. Na huenda wakajitangazia wakaona juhudi zetu na maarifa yetu tumeweza kuondosha balaa na sasa tunaishi katika hali nzuri hii, juhudi zetu, maarifa yetu. Wakati huo Mwenyezi Mungu kumbe, fatahna alaihim, walipompuuza alifungua juu yao abwaba kulli shay'in, milango ya kila neema. Hatta idha farihu, mpaka pale walipofurahia, bima utu, kwa yale waliopewa. Sasa kwa ghafla, akhadhnahum, huwatia mkononi, baghtatan, kwa ghafla, pengine usiku wa manane, pengine mchana, pengine kwenye viwanja vyao vya michezo. Baghtatan, kwa ghafla. Fa idha hum mublisuna, tahamaki wao wanakuwa ni wenye kukata tamaa. Hiyo ni sura ile ile Al-An'am, lakini aya ni 44 badala ya 42, ziliendelea kidogo pale. Famadha kanat sunnatullahi, basi umekuwa namna gani mwendo wa Mwenyezi Mungu fi muamalati almusirrina, katika namna anavyowafanyia wale walioshikilia kwenye ukafiri, hawataki kusemeshwa, hawataki kukubali kwamba tumekosea. Almuanidina, ambao ni watu wenye inadi ya ukaidi. Kaifa kanat sunnatuhu, vipi ulikuwa Mwenyezi Mungu mwendo wake na mpaka leo duniani. Intafahat alaihim abwabul ghadab, abwabul ghadab, ilifunguka milango ya ghadhabu. Ndio mwendo wa Mwenyezi Mungu. Ilipofunguka milango ya ghadhabu, fa arsalna alaihim tufana, anasema kwa wale Firauni na watu wake, anasema tuliwapelekea tufani. Na tufani maana yake ni mafuriko, kama ilivyokuja katika sura Araf nambari 133, arsalna alaihim tufana. Na tufani inapotokezea usije ukadhani kwamba kitu kimetokezea kimewazidi watu tu. Wa hadha silahun, tufani mafuriko ni silaha min aslihati alwahidi ad-dayani, katika miongoni mwa silaha za yule aliye peke yake mlipaji wa vitendo vya viumbe wake. Ni moja katika silaha anaipeleka, anaitoa pahala hivi, anaambia nionyeshe kidogo viumbe wangu hawa, hawamtambue, utakaonjue. Tufani inapotokezea.
Ukaona maji yameingia mpaka kwenye vyoo, yametoa kinyesi, yamepeleka mpaka chumbani, maji mpaka kwenye kuta, mpaka kwenye madirisha, watu wanapokukaa. Hayo kwa hakika Mwenyezi Mungu hayapeleki pahala isipokuwa ni silaha mmojawapo katika silaha zake anazitumia. Asuyulu allati, mitiririko ya maji, mafuriko ambayo tuhuliku al-akhdara, matokeo yake huangamiza vya kijani kijani, waliyabisa, na vikavu vikavu vyote vikateketea, kuanzia green iliyoko mashambani na makondeni yote huzama, na vikavu vikavu vilioko maofisini, barabarani na majumbani vyote vikateketea. Idha sarat wa sarat, mafuriko yanapokwenda na kuendelea, hadatha hadamatil buyuta, huangamiza majumba. Atufanu waljaradu, na kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ametaja vitu viwili sambamba, tufan pamoja na jarad. Kwa maana ikimalizika tufani, ardhi maji yakishakunywa yakishanywewa na ardhi, panakuwa na tepetepe katika ardhi, panakuwa na tope, ardhi inaonekana kama very fertile, kama kwamba ina mbolea sana, rutuba. Basi hapo baada ya muda kidogo, baada ya tufani, huwa tena kila kitu kinamea katika ardhi mbio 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 mbio, kikastawi hivi. Kikistawi, Mwenyezi Mungu anao viumbe vyake, anafuatanisha jarada pale pale baada ya tufani yao. Faqala, Mtume akasema, huwa hawa nzige aktharu junudillahi, ni wingi wa majeshi ya Mwenyezi Mungu. Anapokasirika Mwenyezi Mungu huwatomeza batalion hizo, akaambia nendeni sasa, nendeni mukatie njaa katika nchi. Maana nzige mpanzi wa ajabu, huku anakula huku anatoa nyuma, hana kushiba, hana kwenda mbweu, hana kuvimbiwa, anakula akitoa, anakula akitoa, tamaki nchi imeingia njaa, anamaliza kila kitu. Na akenda hendi mmoja, haendi 15, haendi 30, hendi 1000, ni mamilioni yaliyoharibu anga lote. Utasema mvua inanyesha, ni nzige ndivyo anavyokwenda hendi mmoja. Idha taharaka, wanapoanza kutoka nzige, min qawaidihi, kutoka kwenye misingi yake pale walipo, wasarat asrabuhu, na kikaanza kwenda kiwingu chake, kikaanza kwenda mazigazi yake. Fala taqwa, hakuna nguvu yoyote, ala alqadai alaihi, kumteketeza nzige hawezi binadamu, haiwezi kummaliza yeye. Almadafiu thaqila, mabomu mazito mazito hayamteketezi. Au albaidatul mada, au kutumia long range za mabomu hayawezi kabisa kummaliza nzige. Au difaa aljawi, au kupelekwa vitu vya angani kama miraji zile au helikopta zikenda zikapambana, havimalizi. Lianna alladhi yuharrikuhu, kwa sababu yule aliyemtoa min qawaidihi, kutoka katika misingi yake, nenda pala fulani ukaangamize. Huwa alladhi, aliyemtuma ni yule ambaye idha arada shay'an, anapoliamua jambo atakaliwe, an yakula lahu, ni kuliambia jambo hilo, kun, kuwa kuwa, fayakun, basi huwa tu, hakuna awezaye tena kupitisha lake hapo. Waajab mai, na vile vile hebu tastaajabu pamoja nami, lima qalahu dhalika almufakkiru alislamiyu, maneno aliyoyatamka mtu mmoja mwenye fikra zilizokwenda deep, ambaye ni Muislamu, kasoma barabara, alifanya uchunguzi wa nzige akamstadi vizuri, akamtazama, kisha akayatoa yafuatayo. Wa huwa yusharihu lana aljarada, wakati yeye anatuchambulia nani nzige. Fayaqulu, alisema hivi, ajibtu lillahi taala, wallahi mwenzenu mimi kusoma kwangu kwa hawa viumbe nimemstaajabia Mwenyezi Mungu mtukufu, fi khalqi aljaradi, katika umbo alompa nzige, ukapewa umbo la ajabu. Kwa nini? Laqad jumia fi khalqiha, pamekusanywa katika umbo lake huyo nzige pamekusanywa sab'atu jababira, ujabari aina saba kapewa peke yake. Ukimwona panzi mdogo pata hapa.
Lakini kapewa vitu vya kuangamiza, ana ujabari saba peke yake kapewa yeye. Ama raasuha, ama kichwa chake, faraasu farasin, ana kichwa cha farasi nzige. Mwangalie vizuri hata kwenye picha, angalia ile kichwa kimekaje, ni kichwa cha farasi kapewa. Na farasi kama tunavyojua Mwenyezi Mungu ameapa kwa farasi, wal'adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naqa fawasatna bihi jam'a. Nzige kapewa kichwa cha farasi cha kwenda kushambulia kwenye mimea, haogopi chochote wala bomu lolote wala risasi yoyote, ana kichwa cha farasi, anakuja vibaya nzige. Wa amma unukuha, ama shingo yake, fa unuku thaurin, kapewa shingo ya ng'ombe dume. Kichwa cha farasi, shingo ya ng'ombe dume. Wa amma sadruha, ama fua alilopewa nzige, fasadru asadin, kapewa kifua cha simba. Kifua cha nzige, kifua cha simba. Anakwenda vitani, anakwenda kupambana kwa amri ya Mwenyezi Mungu, anakwenda kutia njaa pahala. Wa amma janahaha, ama mbawa zake mbili alizonazo, fajanaha nasrin, ni mbawa za ndege aitwaye Nasri. Nasri, kuna ndege aina fulani anaitwa ndege kitachui. Watu wa shamba wanamjua kitachui mambo yake, na wengine wanasema ni ndege aina ya ndege wa barafu, ndege wa baharini. Haya, atakayekuwa basi nzige amekusanya vile vile, ana kitu kama hicho katika mbawa zake. Maana kama unavyomjua ndege huyo, akitua kwenye maji kachukua vile alivyoumbwa, hataki kupata tabu, apate mti pahala aegemee apumzike kwanza. Ni hivi hivi anakuja kitu 10, akifika baharini ni kwamba akiweka mdomo kachukua, anakwenda kujisaidia kwanza huko na anakuja tena vile vile. Ina maana wale wako baharini hawawezi kujitetea naye, wanamuona hivi hivi anatuangamiza. Wa amma rijlaha, ama miguu yake nzige, farijlu jamalin, ana miguu ya ngamia. Mtizame barabara nzige, ana miguu ile miguu ya ngamia. Afala yanzuruna ila alibili kaifa khuliqat, watu hawamwangalii ngamia kaumbwa vipi? Basi nzige kapewa vitu vyote vikapewa yeye. Sab'atu jababira, ujabari namna saba. Wa amma dhanabuha, ama mkia wake nzige, fadhanabu hayatin, ana mkia wa nyoka. Wa amma batunuha, ama tumbo lake, fabatnu akrabin, ana tumbo la nge, nge akrab. Haya, naambia pambana naye sasa hivi huyo. Siku utawaona wametanda kwenye anga lako, sema kwamba sasa tushafikwa na balaa. Kama unaweza kuomba dua Mwenyezi Mungu akawapeperusha akawapeleka mbali kabisa, basi omba sana, maana akipelekwa huyo anapelekwa kwa kuangamiza. Insha Allahu Taala tutakuja kuangalia tena intikamu llahi, maangamizo yake Mwenyezi Mungu fil umamil asiya, katika umma zenye kuasi. Tusijitie pambani, tumuombe Mwenyezi Mungu, maana kuna watu wanaingia kwenye mtihani, wanaingia kwenye balaa, hawakulilalia, hawakuliamkia, kazi zao wanajiajiri wenyewe. Maskini za Mungu ya akhi, hawana ofisi wala hawana idara wala izara, wenyewe wanajituma, akatwange akasage, aingie jikoni, moto mteketezi, halafu akae pale apate matayasara pesa mbili tatu, na wao huingia kwenye balaa hawa. Wakaambia usiuze chochote, hilo balaa sasa. Ana watoto, ana mke, ana kila kitu cha mtegemea. Ama sisi tuombe tu, balaa ikiwa la kipindupindu, ikiwa lolote jingine, Mwenyezi Mungu alidafia, alilinde, alisukume. Kwa sababu kuna waja wa Mwenyezi Mungu wanyonge sana, wategemea maisha yao katika mambo ya kujiajiri wenyewe. Pato lao duni kabisa liko katika viji biashara. Hapa kauza kahawa mtu, hapa kachanga madafu mtu, kawapa watu maji ya madafu, huyu mwingine gemberi, huyu mwingine hivi. Ndivyo maisha ya wengine yalivyo.
Lakini tukubali kwamba Mwenyezi Mungu tumemkosea, tukubali, tutamke waziwazi na tuyataje madhambi na maovu tunayoendesha katika miji yetu. Hasa Mwenyezi Mungu atatukubalia, hatotuletea tena balaa hilo. Lakini hata tusafishe vipi mazingira, madhali ni wachafu, wachafu wa ndani ya nyoyo, wachafu wa vitendo, hatutopona, hatuvuki. Baada ya miezi mitatu au miezi sita au mwaka, utaona mambo yako pale pale, yako pale pale. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم اجعل هذا البلد وسائر بلاد المسلمين آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان يا رب العالمين. يا الله إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير. اللهم تبنا إليك وندمنا على ما فعلنا وعزمنا عزما أكيدا على أننا لا نعصي الله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. خلق الخلق. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe liibadatihi, kwa ajili ya kumwabudia yeye. Wa amara bitauhidihi, na akamrisha viumbe wampwekeshe yeye, na sio kwamba mwabudu tu, wampwekeshe katika ibada. Wa taatihi, na vile vile akaamrisha kutiiwa yeye kwa amri zake na makatazo yake. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akmala al-khalqi ubudiyatan. Ar-Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa akmalul khalqi, yeye ni kiumbe aliyekamilika ubudiyatan, kwa ajili ya kufanya ibada lillahi, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hawezi kupatikana kiumbe yoyote katika ardhi hii aliyekuwa akmalal khalqi ubudiyatan lillah siwa Muhammadin, aliyekamilika kwa kuumbwa kiumbe huyo kwa upande wa ibada ya Mwenyezi Mungu, yeye ni akmal. Hakuna pahala ambapo ana makosa. Ukitaka kudhakir Mwenyezi Mungu, mtizame Muhammad, atakufundisha kaifia ya kumdhakiri Mwenyezi Mungu. Ukitaka kusabihi kwa Mola wako, muangalie Muhammad katika aliyokuja nayo, atakuonyesha ni kwa tasbihi namna gani umsabihi Mola wako. Ukitaka kusali, mkimbilie Mtume Muhammad, atakuonyesha vipi namna ya kusali kumwabudu Mola wako, na kisha akatia muhuri akakwambia sallu kama raaitumuni usalli, salini kama ambavyo mliniona mimi naswali. Basi hivyo ndio ibada yenyewe ilivyo, usitafute namna yako wewe. Akmal alkhalqi ubudiyatan lillah, Wa a'zamuhum, isitoshe naye ndiye mtukufu wao viumbe vyote, khashiyatan lahu, katika namna ya kumwogopa Mwenyezi Mungu huyo, yeye Muhammad ndo mtukufu wao. Hawezi kupatikana mwingine aliye sawasawa na Muhammad, wachilia mbali kumpita katika khushuai, namna gani anavyomwogopa Mola wake, yeye yuko juu kuliko mtu yoyote yule. Daa ila Allahi, amewaita viumbe kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Wajahada fillah, na akapigania katika upande wa Mwenyezi Mungu, haka jihadihi, haki ya kupiganiwa kwake. Waqama, na akasimama, ala qadamaihi, kwa kutumia juu ya nyayo zake mbili, kasimamia nyayo zake mbili, asharifataini, ambazo ni tukufu kuliko nyayo za kiumbe yoyote. Amezitumia nyayo hizo akasimama kwa ajili ya ibada na kupigania upande wa Mwenyezi Mungu, hata tafattarata, mpaka ikavimba miguu yake miwili. Wanataka kuniambia nini kuhusu habari ya ibada? Ibada kwa Muhammad ndo peke yake ndo top, pale kwenye kelele, wewe kaa nyuma yake tu. Lau salaku ilayya kulla tariqin wastaftahu alayya kulla babin, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, wallahi hata kama viumbe wataikamata njia yoyote ile na wapige hodi kwenye mlango wote ile, ma fatahtu lahum, mimi siwafungulii, siwezi kuwakubalia, hata yatu khalfaka ya habibi ya Muhammad, mpaka wakae nyuma yako wakufuate wewe, ewe kipenzi changu, ewe Muhammad, nimekupeleka makusudi. Hata tafatarata, mpaka ikavimba miguu yake Mtume, min tuli alqiyami, kutokana na urefu wa kisimamo katika ibada ya swala. Maana swala ya nawafil yataka urefu wa kisimamo, utukufu wa swala uko kwenye kisimamo, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu ibada ya swala akaitolea tamko, waqumu lillahi qanitina, na simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika hali ya kwamba nyinyi ni wanyenyekevu. Basi Mtume kusimama kwake nyayo, miguu ilivimba, kwa maana ilikuwa anapofika mbele ya Mola wake rakaa moja, rakaa moja, sura zinakwenda kama saba asabu tuwali za Qur'ani, kuanzia Al-Baqara mpaka Suratul Anfal. Hiyo ni rakaa moja. Baada ya hapo ndo Mtume akarukuu. Hebu niambie, umewahi kufanya zoezi kama hilo Muislamu kwa sura 7? Na kama utafanya utatukana kwenye Qur'ani, hutosoma ipasavyo, utasukuma tu, itakuwa usomaji wenyewe namna kama itakuwa una nguruma kama nyuki, hakipatikani harfu wala makhraji ya harfu. Mtume ilikuwa ndo ibada yake hiyo, akisimama kwenye qiyamu laili basi sura 7 zinakwenda. Hata Abdullah ibn Mas'udi siku alipomfuata anasema, laqad hamamtu bi amri su'in, niliazimia kufanya jambo baya mimi siku moja. Wanamuuliza masahaba wengine, ubaya gani lazimia wewe kwa Mtume? Anaambia, nitakwambieni, nilijidai mimi kufuata qiyamu laili ya Mtume, maana mama yangu kanipeleka nyumba ile nende nikatazame mfumo wa ibada za usiku Mtume anavyofanya, halafu nikamwambia mamangu. Na Waislamu wajua ibada ya Mtume usiku. Nilipelekwa mimi nalelewa, ninapeleleza usiku usiku Mtume anafanya ibada vipi. Alipokuwa tayari siku moja na mimi nikatawadha nikamfuata. Naona qiraa kinakwenda tu, qiraa kinakwenda tu. Ameanza Al-Baqara, nikasema kama itakavyokuwa, akifika aya 100 huyu atarukuu huyu, kwa hivyo nastahimili kidogo, ngoja kwanza tastahimili kidogo. Lakini mara ninaona aya 100 anavuka, nikasema hapana, popote mbele sasa hivi ataacha tarukuu. Aya zinakwenda mpaka 200 na 200 na nikasema labda mwisho wa Al-Baqara ndipo ataporukuu. Ilipoingia amana rasulu pale, nikasema basi sura imekwisha, sasa nitazungumza itarukuu pale juu maji. Alipoisikia amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi, akasema basi alhamdulillah. Sasa hivi tarukuu hapa tupate kusujudu tupumzike.
Tahamaki ilipomalizika Suratul Baqara, wansurna ala alqaumi alkafirina, pale pale Mtume akaja akaianza Ali Imran. Ali Imran kenda zake, Ibn Mas'ud yuko nyuma asema, leo mambo leo nimetakia nini nimekumfuata namna kama hii kwenye kiamu laili hii, mimi usingizi unamjia taabani na mdogo alipole siku hizo alikuwa mdogo bado. Anasema kaifungua Al-Imran, alipoimaliza kenda Nisai, alipoimaliza kenda Al-Maida, baada ya Maida kenda nyingine Al-An'am, alipomaliza Naam kenda Arafi, baada ya Arafi kafungua Anfal, huko tena kwenye Anfal ndo kenda karukuu huko. Akmalu nnasi khalqan ubudiyatan lillah, amekamilika. Na wakati anaporukuu, muda ule aliyoutumia kusoma sura 7 kwenye qiyam ndio muda atakaotumia kwenye rukuu, huku akimuadhimisha Mola wake atatumia muda ule ule. Ukimtokezea utasema labda binadamu yule amekwisha maliza uhai wake, hatikisiki, katulia masaa yote hayo, anamaliza muda wake kwenye rukuu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن اهتدى بهداه وسار على نهجه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها الناس، أما بعد hayo enyi watu, ittaqullaha ta'ala, muogopeni na mcheni Mwenyezi Mungu mtukufu, watafakkaru, na mufikirie, limadha khuliqtum, hivi kwa nini mkaumbwa? Hii fikra lazima binadamu aliye mzima wa akili yake, akili yake ni nzima, haikutawaliwa ikavurugwa na matamanio ya nafsi, awe na mawazo kila siku, kwa nini kaumbwa na kwa nini yuko hai mpaka sasa hivi, na kwa nini wengine wamekufa yeye yuko hai bado, kwani panatakiwa nini kikubwa kwake? Watafakkaru limadha khuliqtum, na mufikirie kwa nini mkaumbwa, wa bimadha umirtum, na jambo gani mmeamrishwa. Fikirieni sana kwa nini mkaumbwa na kwa jambo gani mmeamrishwa. Innakum, hakika nyinyi, khuliqtum liibadati llah, mmeumbwa kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu, tena wahdahu, mmoja peke yake, la sharika lahu, hana mshirika na yeye. Wabiha umirtum, na kwa jambo hilo ndiyo nyinyi mmeamrishwa kumpokesha yeye. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama khalaqtul jinna, na wala sikumuumba mimi jini, wal insa, na mwanadamu, illa liya'budun, isipokuwa lengo ni kwamba waniabudie mimi peke yangu. Ma uridu minhum, sitaki mimi kwa hao viumbe, ni rizqin, riziki yoyote ile wanipe. Riziki ya nini? Wao mimi ndo ninawaruzuku. Wanitofautishe na wale wote wenye kuabudiwa. Watizameni wenye kuabudiwa kama shetani, kama sanamu, kama gani, utaona wanatafitiwa riziki wapelekewe. Ni alama ya batili kwamba si waungu. Mwenyezi Mungu hana haja ya kuruzukiwa. Ma uridu minhum min rizqin, hata ukija ukiona panachinjwa mnyama ili damu yake aipate shetani, basi si Mungu huyo, shetani hana uwezo huyo. Hiyo ni ibada batil. Maana muumbaji wa kweli kweli alipowapa amri viumbe muabudu hakuhitaji riziki kwa viumbe hao kabisa kabisa. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu minhum, na wala sitaki mimi kwa wao, wama uridu an yut'imun, wala sikutaka mimi wanilishe chakula chochote kile. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuhan nasu, enyi watu nyote pamoja, si wale walioamini peke yao, enyi watu dunia nzima, ubudu rabbakum, muabuduni Mola wenu, ndio jambo mlioumbiwa hilo. Waabudu rabbakum, muabuduni Mola wenu aliye mlezi wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na wale ambao waliwahi kuishi duniani hapa kabla yenu nyinyi kuwepo.
Fanyeni hivyo la'allakum tattaqun, ili mpate kuja wacha Mungu, ili mpate kujikinga na ghadhabu zake Mwenyezi Mungu. Muabuduni Mola wenu aliye mlezi wenu. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama umiru, na wala hawakuamrishwa jambo jingine binadamu, illa liyabudu Allah, isipokuwa walichoamrishwa ni kumwabudia Mwenyezi Mungu. Tena katika ibada hizo watakiwa wawe mukhlisina lahu din, wenye kumsafishia Mwenyezi Mungu ibada, wenye kumtakasia Mwenyezi Mungu dini. Hunafaa, waelekee upande wa haki. Wayuqimu salata, wasimamishe ibada ya sala. Wayutu zakata, na watoe zaka ya mali zao. Wadhalika dinul qayyima, na kwenda mwendo huo, hiyo ndio dini iliyonyooka kama ilivyokuja katika sura Al-Bayyina aya mpaka nambari 5. Enyi ndugu waumini, nimezungumza katika mwezi wa Ramadhani maana shahadataini. Naifatisha sasa pamoja na shahada mbili kuiwekea mbele yake al-ibada. Ma hiya al-ibada? Nini ibada? Maana mwenye kushuhudia shahada mbili lazima mbele yake yafatia ibada. Baada ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, yafatia mbele yake ibada, ndiyo atakuwa mkweli kwa shahada yake. Sasa ibada si kitu cha upuuzi, ibada si kitu cha kubahatisha, ibada lazima ukisomee, ibada lazima ukikopie pahala maalum palipowekwa kukopiwa ibada. Ibada lazima uiige, lazima uifate pako pahala maalum uitafute ibada yako. Wa madaru al-amru fil ibadati ala al-ittibai, mzunguko wa jambo la ibada liko katika kumfuata mtume wa Mungu. Hiyo ndio ibada yenyewe. Wal ibadatu, na hiyo ibada ismun jami'un, ni jina, neno ibada ni jina lenye kukusanya likulli ma yuhibbuhu Allah, kwa kila ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda, wayardahu, na ambacho anakiridhia. Ndio ibada yenyewe iko hapo. Usidhanie uko huru kuvumbua jambo lolote au kusema lolote huku ukiitakidi kwamba hapo ulipo una ibada, unafanya ibada. Na wanavyuoni wengine wanawatetea waliovumbua ibada zao kwamba mtu kishakuwa anaabudu tena unamtakia nini? Kitakiwacho wewe kuabudu tu. La, sio kuabudu tu, kuabudu vilivyo na kumpekesha unayemwabudu, na sio unaabudu tu utakavyo mwenyewe. Wayardahu, na akaliridhia Mwenyezi Mungu tendo lako, min al-a'mali, kuanzia matendo, wal aqwali, na maneno, adh-dhahira, tangu iliyokuwa waziwazi, wal batina, na hata yale ya siri vile vile. Wa hiya, na hiyo ibada, bihadha at-ta'rifi, kwa kitambulisho hichi ibada, tashmulu, imekuwa inakusanya kula ma yusdaru, kila lenye kuanzishwa, min alabdi, kutoka kwa mja, min al'amali, kuanzia matendo yake, alqalbia, ya moyoni, walbadania, na ya kiwiliwili, walmalia, na matendo ya kimali, almashrua, ambayo yamewekewa sheria, hatta aladatu, mpaka dasturi, mpaka kawaida, tatahawalu, huenda kawaida za kimaisha nazo zikageuka ila ibadatin, zikenda kwenye upande wa ibada nazo vile vile. Wewe utajiona ushaswali na uko sasa nje, huna habari kwamba uko nje nako katika mambo yako ya kawaida ya dasturi yanageuka yanakuwa ni ibada vile vile. Idha qaranatha niyatun, wakati matendo hayo ya kila siku ya maisha yanapokuja kufungwa pamoja na makusudio yako ya moyoni yakiwa saliha, ni mema, basi matendo yale ya kawaida yanakuwa ni ibada. Kama yatafunganishwa kwenye moyo wako yawe kwa nia nzuri kabisa. Fannaumu mathalan, basi usingizi kwa mfano, mtu analala mathalan, idha kusida bihi taqwa, kama usingizi utakusudiwa kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, ala siyami, Kwa mfano, mtu kalala kwa ajili ya funga yake alionayo, hataki kusema uongo, hataki kumsema mtu, hataki kuangalia maovu, akaamua bora nkalale. Kwa nia hiyo itakuwa usingizi ule ni ibada. Au ala qiyami llaili, au analala ili apate nguvu za ikifika saa kadha awe na nguvu za kusimama kwa ajili ya Mola wake. Basi kama usingizi nia yenyewe ni hiyo, basi usingizi unakuwa ni ibada. Yakunu ibadatan, utakuwa usingizi ni ibada wakati huo. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه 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 فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. قال صلى الله عليه وسلم، amesema mjumbe Mwenyezi Mungu katika kuonyesha dalili ya hata mambo ya desturi ya kimaisha hugeuka yakawa ni ibada. Mtume kasema, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kuweka matamanio ya mmoja wenu pahala pahalali, basi inakuwa katoa sadaka. Qalu, alipotamka maneno hayo bwana Mtume, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hivi kweli tuwekee wazi, ayati ahaduna shahawatahu, atakwenda mmoja wetu kuyaendea matamanio yake kwa mkewe, wayakunu lahu fiha ajrun, na inakuwa kwa mtu huyo kwa kutenda jambo hilo kwa mkewe au mke kwa mume, kuna malipo anapata hapo pia thawabu. Qala, Mtume akajibu, araaitum, kwani mmeonaje? Lau wadaaha fi haramin, laiti matamanio yale kama angeliyaweka katika pahala pa haramu. Hebu nambieni, akana alaihi wizrun, si ilikuwa juu yake kuna mzigo wa madhambi kabeba, au mnahisi kapata thawabu pale? Wakasema kwa hakika toka kazini kapata dhambi. Basi fakadhalika, mambo ndo hivyo hivyo, idha wadaaha fil halali, anapoyaendea mtu matamanio yake akayaweka pahala pa halali, kana lahu ajrun, yanageuka mambo ya raha yake yale, starehe zake zile zinageuka zinakuwa ni ibada, kuna malipo anapata mle. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Imamu Muslim. Wa qad sahha alhadithu, na kwa hakika vile vile imesihi hadithi ya Mtume, bi anna nafaqata rajuli, ya kwamba